Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Ni wakati mwingine pia Mungu anazidi kutujalia wa kuweza kutafakari neno lake. Tuombe Mungu mwenyewe azidi kutubariki na kutupea nguvu ya kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Injili ya Luka sura ni ya 18, tunasoma mstari wa 9 hadi 14. Alafu Yesu aliwaambia pia mfano wale ambao walijiona kuwa wema na kuwadharau wengine. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Mfarisayo na mwingine mtoza ushuru. Huyo Mfarisayo akasimama akasali kimoyomoyo, E Mungu, nakushukuru kwa vile mimi si kama watu wengine, walafi, wadanganyifu au wazinzi. Nakushukuru kwamba mimi si kama huyu mtoza ushuru. Nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka sehemu ya 10 ya pato langu. Lakini yule mtoza ushuru akiwa amesimama kwa mbali bila hata kuinua macho yake mbinguni, ila tu akijipiga kifua kwa huzuni, alisema, E Mungu, unionee huruma mimi mwenye dhambi. Na waambieni, huyu mtoza ushuru alirudi nyumbani akiwa amesamehewa. Lakini yule mwingine sivyo. Kwa maana kila anayejikweza atashushwa, na kila anayejishusha atakwezwa. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. E Mungu, unionee huruma mimi mwenye dhambi. E Mungu, unionee huruma mimi mwenye dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi wote tu watenda dhambi, tu wenye dhambi. Tunategemea tu huruma yake Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata tunapoanza misa kila wakati tunasema na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Tunaendelea tusema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Kwamba kila mmoja wetu anakubali amekosa. Kila mmoja wetu anakubali kwamba amemkosea Mungu. Nimemkosea Mungu. Tumemkosea Mungu. Kwa hivyo ni kuomba huruma yake Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe ndio najua nimemkosea Mungu wapi, hivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe kama Mkristo uko na jukumu la kujiangalia. Uko na jukumu la kujiangalia wewe mwenyewe, kuangalia mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, kule ambako dhambi zimeingilia, unaingia, unaomba toba, unaomba msamaha. Kwa sababu mimi mwenyewe ndio nimejua kweli nimemkosea Mungu, naomba huruma yake. Naomba huruma yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua umemkosea Mungu wapi? Kwa hivyo unaomba huruma yake Mwenyezi Mungu. Mungu nihurumie. Mungu nihurumie. Ili urudishe mahusiano yako na Mwenyezi Mungu.
Ili uweze kurudisha mahusiano yako na Mwenyezi Mungu. Wacha iwe sala ya kila mmoja wetu kwamba Ee Mungu, unionee huruma mimi mwenye dhambi. Tunaomba huruma yake Mwenyezi Mungu. Tunaomba huruma yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu umejiangalia, umeona sistahili mbele zake Mwenyezi Mungu. Sistahili mbele zake Mwenyezi Mungu. Hatustahili, sistahili. Lakini Kristo anataka kutufundisha, anatufundisha siku ya leo tujifunze kujitathmini sisi wenyewe na kwenda kwake kuomba msamaha. Pia anatufunza tuache hii tabia ya kujisikia sisi tu watakatifu sana kuliko watu wengine. Watu wengine ni wenye dhambi, sisi ni watakatifu sana. Watu wengine wako na dhambi, sisi tu watakatifu sana. Inafanya tunakosa neema, tunarudi nyumbani jinsi tulivyo. Tunaona watu fulani hawastahili hata kupokea Ekaristi. Kwa nini? Ai, huyo mtu ako na dhambi nyingi. Wewe unaishi na yeye, unajua aliambia nini Mungu? Alienda kitubio saa ngapi? Achana. Achana. Kwa hivyo kuna aka tabia kwa watu, wakati mwingine watu tunafikiria sisi tuko wema zaidi kuliko watu wengine. Kristo hapendi. Kumbuka kila wakati Unajipata tuko kwenye dhambi kwa mawazo, kwa matendo, kutotimiza wajibu, kufanya sijui nini. Sasa tuwezi fikiria sisi tuko wema zaidi kuliko watu wengine. Tusijidanganye sisi tuko wema zaidi kuliko watu wengine. No. Sio tabia mzuri, inatunyima kukutana na huruma ya Mungu. Na Kristo amepeana mfano mzuri. Watu wawili walipanda kwenda kusali. Watu wawili walipanda kwenda kufanya nini? Kusali. Sasa tumeenda kusali, ukifika huko usali, acha kuzungumzia dhambi za watu wengine, zungumzia za kwako. Zungumzia za kwako. Yaani ni wewe mwenyewe kujiachilia kwa Kristo, kwa sababu kusali, sala ni mazungumzo yako na Kristo. Hawa watu wawili wote wako na nia njema ya kusema tunaenda kufanya nini? Kusali. Sasa sikia sala yao. Mmoja Mfarisayo. Wafarisayo wana tabia, sifa kubwa yao ni ya unafiki. Wanataka kufanya vitu waonekane. Wanataka kufanya vitu waonekane, sio ule moyo wa kusema mimi namtukuza Mungu na sali, Mungu aonaye kwa siri anaona. Hapana, hao ni Wafarisayo. Ukristo wa unafiki.
Ukristo wa nini? Wa unafiki. Chochote unachofanya, unafanya tu kuridhisha watu. Nafanya tu kuridhisha nini? Watu. Kwamba nilifanya. Farisayo ameanza kusali. Alisali akisema namna gani? E Mungu, nakushukuru kwa vile mimi si kama watu wengine. Ameanza kujiona yeye ni mwema, ameanza kujisifu. Ameanza kufanya nini? Kujisifu. Na kujiona yako mwema sana kuliko mtoza ushuru ambaye walienda naye kwenye kusali. Haka katabia kako kakunyoshana vidole, huyo mama ako na dhambi sana, ni mchawi, ni mnini, sijui nini, usiongee na yeye, usifanye nini, ila hali wewe pia uko na ya kwako, hauzungumzii ya kwako. Hauzungumzii ya kwako. Badala ya kusali ni kama ameenda kuripoti mtoza ushuru na pia kusema vile yeye anatenda mema kuliko watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema watu wengine ni walafi, wadanganyifu na wazinzi. Na kushukuru kwamba mimi si kama huyu mtoza ushuru. Huyu, yani huyu mwenye ako hapa, sio yuko mbali. Sasa anataja vile anafanya. Nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka sehemu ya 10 ya pato langu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tuombe unyenyekevu na pia tuombe hiyo neema ya kujiangalia sisi wenyewe. Angalia udhaifu wako, angalia makosa yako, ili unapokuja mbele wa Yesu Ekaristi, unapokuja mbele wa Yesu, ambie Mungu, omba msamaha kwako. Tuache kujisikia sukari sana, tuache kujisikia sisi ni watakatifu zaidi kuliko watu wengine. Kwanza unapojisikia hivyo kwamba ni mtakatifu zaidi kuliko watu wengine, inakuwa pia ni dhambi. Inakuwa nini? Ni dhambi. Sasa yeye badala ya kusali ni kushtaki wenzake na kujisifu. Hajaomba. Na mtoza ushuru yule ambaye alimdharau kwamba ni mwenye dhambi, hata hakuzitaja dhambi zake. Alisema tu, E Mungu, unionee huruma mimi mwenye dhambi. Hiyo ndio ilikuwa sala yake. Naomba na ikawe sala yetu sisi wote kwamba Mungu atuonee huruma, sisi ni wenye dhambi, kwa sababu tumekubali tumetenda dhambi. Kwa sababu tumekubali tumetenda dhambi. Mungu atuonee huruma. Kwa hivyo nyenyekea, jiangalie, jitathmini, acha unafiki, acha kuangalia wenzako kama ndio wenye dhambi, wewe ni mtakatifu. Sisi wote tunahitaji, sisi wote tumekosa, tunahitaji msamaha, tunahitaji huruma yake Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linasema mtoza ushuru alirudi nyumbani akiwa amesamehewa, lakini yule mwingine sivyo. Kwa maana kila anayejikweza atashushwa, na kila anayejishusha atakwezwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Na kushukuru nikiomba ukatutumie kila mmoja wetu nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakayetuwezesha kunyenyekea. Roho Mtakatifu atakayetuwezesha kunyenyekea. Na pia atuwezeshe kujiangalia sisi wenyewe makosa yetu, dhambi zetu, na kuomba toba na kuomba msamaha na kwenda kwenye kitubio.
Atuwezeshe kutambua kwamba sisi ni wenye dhambi na tusiwe ni roho ya kufikiria kwamba sisi ni watakatifu, sisi tuko vizuri na watu wengine ndio wako na dhambi. Hapana. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Mambo makubwa ya Mungu iendelee kutendeka katika maisha yetu. Tunyenyekee na tunyenyekee na tunyenyekee kabisa. Na pia kila wakati tuchukuenge muda wa kujiangalia na kujitathmini maisha yetu bila kuanza kuangalia ya wengine na kusema vile wao hawastahili, wako na dhambi nyingi. Kutana na mahitaji yetu ya kila siku Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea. Tunyenyekee na tunyenyekee na tunyenyekee kabisa. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.